Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 14 mwezi Disemba mwaka 2024, yani siku ya Jumamosi pale nchini Kongo, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 9 mchana kwa pale DR Congo, lakini kwa sasa nchi ya Tanzania ni saa 10 jioni, ambapo kuelekea katika mchezo huu kupitia klabu ya soka Yanga Sports Club tayari kikosi kimeweza kuondoka kutokea katika ardhi ya Tanzania na kuelekea pale DR Congo. Sasa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Sead Ramovic ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kwa upande mwingine kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka Yanga Sports Club watakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka TP Mazembe? Like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka Yanga ushindi wa goli ngapi, kwa sababu kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi A klabu ya soka Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo miwili, wamefungwa michezo yote wakiwa na alama 0. Lakini TP Mazembe wapo katika nafasi ya 3 wakiwa wamecheza michezo miwili, wametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja wakiwa na alama 1 katika nafasi ya 3 ya msimamo wa kundi A. Na historia inaonyesha head to head katika michezo minne ya mwisho Yanga Sports Club na TP Englebert Mazembe kukutana. Basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club ameshinda michezo miwili huku TP Mazembe naye pia akishinda michezo miwili dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wanakwenda kukutana katika mchezo wa tano, na mchezo moja kwa moja utakwenda kuamua je, ni klabu gani ambayo inaweza kusonga hatua zinazofuata kwa sababu ya kukusanya pointi. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, mchezo ambao Yanga Sports Club wanahitaji kupata alama ambazo zitaweza kuwaondoa katika nafasi waliopo na kusogea katika nafasi za juu. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club Sead Ramovic ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kushuka dimbani kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa anaofahamika kwa jina la Djigui Diarra Screen Protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Yao Otoula Kwas, huku fullback namba 3 akienda kusimama Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark, huku center back namba 5 akienda kusimama Ibrahim Abdullah Bacca. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, huku winga namba 7 akienda kuanza Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas, huku eneo la mshambuliaji namba 9 akienda kuanza Prince Mpumelelo Dube, na eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama Pacome Zouzoua, huku winga namba 11 akienda kusimama Max Nzengeli Mpia. Hicho ndicho kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kitashuka dimbani kwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi cha Yanga Sports Club? Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga Sports Club ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Isa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Isa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Isa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929.
Pia unaweza kumcheki Sheisa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheisa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheisa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.